Competition yake ianzie kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya hata hii tournament ya Mapinduzi, kwa sababu level ya Mwamnyeto, level ya Dickson, level ya Bangala imeshajithibitisha kwamba wako far kidogo ambako yuko Abdalla Shaibu. Lakini pia haikutokea tu from nowhere Dickson Job akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Haikutokea tu from nowhere Mwamnyeto amesajiliwa akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Wote ninja hao wanasajiliwa na waona. Kwa hiyo nafikiri hatakiwi kusubiri michuano ya Mapinduzi na yeye kupata maswali kwa nini sichezi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hayo maswali inabidi awe nayo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo naamini akipata nafasi hapa pengine atakwenda kushawishi viongozi kwamba naweza kwenda kuivuruga ile pacha ambayo yuko pale, either Mwamnyeto au Dickson Job, naweza, nipeni nafasi nyingine. Kwa hiyo hii michuano itamsaidia yeye kuonekana, lakini kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga ni yeye aanze kuitazama Yanga kupitia kwenye uwanja wa mazoezi, wala hahitaji kusubiri kuja huku Zanzibar kwenye Mapinduzi ndo athibitishe hilo. Thibitisha kwenye uwanja wa mazoezi ambako day to day una train nao watu, unawaona kwenye mechi, unajua stadi zao zilipo. Nenda ka prove kwenye uwanja wa mazoezi, mshawishi mwalimu, then akupe nafasi. Kwa hiyo naamini bado ana nafasi ya yeye kufanya vizuri hapa, lakini nafasi zaidi ni kutumia uwanja wa mazoezi kwenye kumshawishi mwalimu aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, tumalizie maswali mawili ya mwisho. Abdulswalibu Msheli amecheza Mtibwa, lakini pia inaonekana kama vile ni Yanga wanamchukua, lakini akija Diarra kwenye akitoka AFCON atarudi kwenye nafasi yake. Hii ina changamoto gani kwa makipa wazawa? Kwa maana unasajiliwa lakini unajua kwamba akija Diarra utakaa benchi tu.
Kwanza kwenye football ya sasa hivi, na of course kwa maoni yangu, hii kauli ya wazawa sijui wageni, zawa sijui wageni inaturudisha nyuma sana.
Wakati alikuwa anapata nafasi Mtibwa.
Sisi tuzungumze ubora. Kama mzawa ana ubora ndo anatakiwa acheze. Kama mgeni ana ubora anatakiwa acheze. Sababu tunakwenda kucompete kwenye michuano ya kimataifa. Tulishuhudia hapa fainali ile ya Super Cup, Raja Casablanca na Al Ahly. Ile level ya ushindani ambayo iko pale, ukisema uweke hii attitude ya wazawa wazawa tutafeli. Kwa hiyo naamini Msheri anajua anakwenda Yanga akiwa DGDR namba moja, na kila timu duniani ina goalkeeper wake namba moja, kila timu then inakuwa na goalkeeper wa pili na goalkeeper wa tatu. Goalkeeper wa pili kazi yake ni kumpa changamoto goalkeeper wa kwanza. Once anapofanya makosa, opportunity ikija aweze kuitumia. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu goalkeeper mzawa amesajiliwa Yanga, pale Yanga kuna mgeni, mzawa apewe nafasi au wazawa wasiende Yanga. No. Mchezaji mpira anacheza mpira kwa sababu mbili tu, career na maisha yake. Uache legacy kwenye mpira, lakini upate fedha kwenye career ambayo uko nayo. Sasa Yanga wakija wanakulipa zaidi ambacho nalipwa Mtibwa, na wewe ni mchezaji, huwezi kusema kwamba siendi Yanga kwa sababu yuko Diarra. Mchezaji yoyote na zikishakuwa timu kubwa, tegemea quality zipo kila mahala, ubora upo kila mahala kule. Kwa hiyo ukisajiliwa tu unakutana na mtu mwenye ubora kwa ajili ya kwenda kushindana naye. Kwa hiyo naamini Msheri amekuwa kwenye misingi mizuri pale Mtibwa na anakuja Yanga kwenye umri sahihi, na naamini akienda na mentality ya kujifunza zaidi, kwa sababu tunapozungumza kuhusu Diarra tunazungumza kuhusu one of the best goalkeepers wa Afrika anayecheza ligi za ndani, kwa sababu goalkeeper amecheza michuano ya CHAN, amecheza Mali kwa muda mrefu, amecheza World Cup akiwa na kikosi cha Mali ya vijana. Kwa hiyo ana mengi ya kujifunza yeye kama goalkeeper kijana mzawa, and then ampe tunapaswa kujifunza, sio ujifunze tu ukae bench, ujifunze na kumpa changamoto yule ambaye yupo, ucheze. Kwa hiyo unafikiri Simba mpaka anacheza Aishi, goalkeeper wageni walikuwepo, ameshacheza hapa yule goalkeeper anaitwa nani yule, sijui Agbani yule alikuwa anacheza pale Simba. Magolikipa wa kigeni Yanga walishakuwepo, kina Yobeko walikuwepo, kina Sukovic, lakini mbona wamecheza katikati hapa kina Dida. Kwa hiyo ukishakuwa mzawa haimaanishi kwamba ukimkuta mgeni basi wewe tu utakaa benchi milele. Onyesha effort, muishawishi mwalimu kwamba nafasi ikija unaweza kuitumia. Kwa hiyo ni kazi inabaki kwa Msheri mwenyewe, na sisi tunamwombea aendelee kuperform vizuri kwa sababu ndio future ya timu yetu ya taifa baadaye, lakini tunataka awe na ushindani. Hatutaki kuwa na future ambayo tunaibeba beba tu. Tunataka tuwe na future kama alivyokuwa Aishi Manula, kwamba Simba hawana sababu nyingine ya kusajili goalkeeper wa kimataifa kwa sababu goalkeeper mzawa aliyekuwepo ubora wake ni sawa na hao magolikipa wa kimataifa. Ukienda kwenye zile rank za Michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliopita Aisha anashika nafasi ya 7 au ya 8 kama sikosei. Sasa why uumize kichwa kusajili goalkeeper mgeni wakati tayari unaye mzawa anafanya vizuri? Kwa hiyo hope Mshery pia atafika katika level hizo, then Yanga wasione sababu ya kulipia vibali, sijui mishahara mikubwa kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu wana mzawa bora. Sio wana mzawa tu anacheza, mzawa mwenye ubora kwenye nafasi ile.
Tumalizie swala la mwisho kwenye eneo la michuano ya Mapinduzi. Unafikiri bado tuendelee kushuhudia mbio za farasi wawili kama msimu uliopita?
Yes, nafikiria hivyo, nisiwe mnafiki, nafikiria hivyo kweli, kwa sababu kwanza nitoe tu sikitiko langu moja. Unajua me I love hawa wachezaji wa Zanzibar, talent ambayo wako nayo. Napenda sana namna ambavyo wako na utulivu na mpira, namna ambavyo wako na usahihi kwenye maamuzi yao kiwanjani. Nilitamani ligi ya Zanzibar sasa hivi ambayo tayari imeshaanza kupewa coverage ya live, basi sijui niseme shirikisho la soka la Zanzibar, wadau wa Zanzibar wa invest zaidi kwenye kutafuta talent za hapa. Zipo, ni kuzitafuta zaidi na kuzipa platform. Sifurahishwi sana na kuta timu ya Zanzibar alafu 90% ya wachezaji labda sio Wazanzibari, lakini pia hata ile level yenyewe ya ubora haipishani sana. Yaani mchezaji ambaye anacheza labda kutoka Uganda, nimemwona mmoja sio kutoka Ghana amecheza jana hapa, level yake yani huwezi kumtofautisha yule na mchezaji anayecheza hapa Zanzibar. Kwa hiyo kama level hazipishani sana, then to promote huyu ambaye tuko naye. Kama tunataka tuchukue wa nje, then tuchukue ambao klasi yao ni kubwa zaidi kwa ajili ya kujifunza. Tusichukue wachezaji tu wengi kutoka nje ya Zanzibar kwa sababu ya kujifurahisha. Tuchukue watu kweli ambao itakuwa darasa kwa Wazanzibari kujifunza. Kama hakuna huo uwezo wa kuafford hao wachezaji wenye uwezo mkubwa, then bora hiyo nguvu watu wakainvest kwenye talent za hapa, kwa sababu zipo na zinahitaji hiyo platform. Wachezaji wengi ambao wanacheza Zanzibar wana ndoto za kucheza kwenye timu yao ya taifa ya Zanzibar, wana ndoto za kucheza nje ya timu kubwa za hapa. Sasa hizo ndoto huwezi kuziachieve kama haupati platform ya kucheza kwenye ligi yako mara kwa mara. Sasa ni kama ombi langu kwamba tuwekeze nguvu zaidi kwenye kukuza mpira wa Zanzibar kwa kuzingatia talent za Zanzibar. Lakini kama talent kutoka bara au talent kutoka nje, basi to make sure hiyo talent inakuja kama darasa kwenye soka la Zanzibar. Asije tu mtu kwa sababu ya sifa amesajiliwa kutoka nchi gani anacheza timu ya Zanzibar. Aje mtu ambaye Wazanzibari waseme yes, hapa tunaweza kusoma. Lakini kama hakuna huyo mtu, then there's no need ya kuchukua foreigner players alafu unaacha vipaji vya nyumbani vinakosa platform. Kiwekeza hawa, tukawa na makocha wazuri hapa. Unajua wachezaji wazuri sometimes wanakosaga hiyo wakocha wazuri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa wakiinvest pia kwenye coaching, hizi talent ambazo ziko hapa zinaweza kuifanya Zanzibar ndani ya miaka hii 5 ikawa kioo tena cha mpira wa Tanzania kama ambavyo ishatokea miaka baadhi ya wachezaji bora ambao walikuwa wanatokea hapa. Kwa hiyo naamini bado kuna kitu kinaweza kufanyika, wadau na shirikisho wanaweza wakaitengeneza vizuri hilo ili ndani ya miaka 5 tuone angalau tukitazama ligi ya Zanzibar tuanze kuona talent za Zanzibar zikiwa zinacheza, na kama kuna wageni tuone wageni ambao yes, hawa wana deserve kuwa wageni kwenye ligi hii.
Shukrani sana.